Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Malengo ya uandaaji wa mipango ya matumizi bora ya ardhi na utoaji wa hati za kimila, malengo ya utatuzi wa migogoro ya viwanja, mashamba, mipaka na ya vijiji na vijiji. Leo katika halmashauri zetu bado tuna migogoro ya mipaka ya vijiji na vijiji, ni aibu. Akija waziri migogoro inaisha, lakini wataalamu wanaowatumia ni wa kule kule wilayani, masavea. Kwa nini? Kwa nini lazima msubiri waziri aje alafu ndio muende mkatatue migogoro? Sasa tunataka timu hii ambayo ina mchanganyiko wa taaluma zote ndani ya mkoa na ndani ya wilaya wafanye operation ya kuhakikisha kwamba migogoro yote ya mipaka inaondoka. Na uzuri ni kwamba mipaka tayari iko imeandikwa kwenye GN zilizotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo ni kwenda kuainisha tu ile mipaka na kutatua migogoro. Kuwepo na bei elekezi isiyo ya uonevu wala ya dhuluma ya uuzaji wa viwanja, upangaji wa viwanja, urasimishaji na upimaji wa mashamba. Hivi sasa baadhi ya halmashauri zinauza viwanja kwa bei kubwa sana isiyolingana kabisa na gharama halisi walizoingia kwa tamaa ya kupata fedha nyingi za mapato ya ndani. Kuna wimbi sasa, kila halmashauri inajivuna tumepata hela nyingi, wanalangua kwenye ardhi. Hakuna ulanguzi wa ardhi hapa. Nyinyi halmashauri mna ardhi, lakini hamkuambiwa nyinyi Nyarubanja mlangue kwa bei mnayotaka. Sasa tutaingilia kati, tunataka wataalamu wa ardhi msimamie na kuelekeza bei. Haiwezekani umefanya tathmini na gharama zote kwa shilingi 100 halafu nataka upate bilioni 1. Mnaongeza kero kwa wananchi. Matokeo yake wasio na pesa wataendelea kuskwata tu, wataona ni bora aendelee kujenga mahali ambako hakujapangwa ni rahisi zaidi kuliko viwanja vyako vilivyopangwa. Kwa hiyo swala hili la uuzaji wa viwanja na upangaji ni zuri, lakini lazima liwekewe utaratibu ili viwanja vyenyewe viuzwe kwa bei inayohimilika. Isiwe kila mtu tu anaamua umaskini wote na posho zote za madiwani za wilaya zitokane na uuzaji wa viwanja. Haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa. Yaani umaskini wote wa wilaya na madeni yenu yote mnataka kuyabambika kwenye ardhi. Hapo mnatufanya sasa ardhi ionekane ni ya watu matajiri. Maskini hawatamudu kununua viwanja vilivyopangwa na kupima. Kwa hiyo wale ofisi yangu ya kanda ya mkoani pale watashirikiana na halmashauri kukokotoa gharama na kushauriana juu ya bei ya kuuzia kwa mradi kwa mradi. Na upimaji wa mashamba lazima uwe na bei elekezi. Wananchi wanataka kupima mashamba yao, lakini wanaibiwa tu. Anakuja mpimaji mmoja anasema eka moja 300, wengine ekari 50. Nataka kila mkoa uweke vigezo vya gharama za upimaji wa mashamba, gharama za upimaji wa viwanja. Mkikaa chini ya sekretariat ya mkoa mnaweza kutoa miongozo ya namna hii ili wananchi waweze kumiliki ardhi iliyo salama na kupewa nyaraka kwa gharama nafuu. Nataka mkomeshe urasimu na rushwa katika utoaji wa vibali vya ujenzi. Vibali vya ujenzi visitolewe zaidi ya wiki moja. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana tuliondoa kamati ya mipango miji ya madiwani kufanya kazi hii, lakini nako bado kuna urasimu. Unakuta unaambiwa nenda kwa mtaalamu wa building control, anakuchungulia, unadondosha za mfukoni. Unaenda kwa architect, sijui jengo limepinda kidogo, rekebisha kuta, unatoa kidogo, mlolongo mrefu sana. Kwa hiyo mimi ningependa siku moja na nyie wakubwa marasi na wakurugenzi, hebu muwe mnaangalia angalia kidogo mambo yanavyoendelea huko. Lakini pia wakurugenzi mmeanza kupanga na huku mmeanza kupanga gharama kubwa sana ya kupata kibali cha ujenzi. Sehemu nyingine nimekuta mtu hapati kibali cha ujenzi mpaka alipe 500,000. Ni kitu gani hiki mnafanya? Si mtaacha watu wajenge ovyo ovyo? Kwanza wanaojenga ovyo ovyo huko pembezoni hamuwaoni. Sasa wanao volunteer kuja kuomba kibali mnawatoza 500,000 eti mapato own source. Watu wataacha tu.
Watawaonga wenye vitu wa mitaa kule, hamtajua. Kwanza hamna land rangers wa patrol wilaya zenu, hamtajua yanayoendelea. Kwa hiyo wekeni viwango vinavyolipika vya ada ya vibali vya ujenzi ili watu wote waweze kucomply. Na utoaji wa vibali usizidi wiki moja tangu mtu ameapply mpaka amepata, na usiwe wa upendeleo na usisababishe watu kupata mapato ya ziada ya mfukoni. Kuwepo kwa udhibiti thabiti wa makampuni yanayojihusisha na kazi za upangaji, upimaji na uthamini wa ardhi. Hili sio shamba la bibi, kila mmoja lazima afuate sheria. Tunajua tumeruhusu makampuni mengi ya upangaji na upimaji, lakini mengi yao yanafanya kazi kiholela tu. Wanachukua hela za wananchi, hawamalizi kazi. Mtu anarasimisha mtaa mmoja mwaka mzima. Hilo lisitokee tena. Lazima mtu ashike kazi amalize na asipewe kazi nyingine mpaka ile kazi ya kwanza imekamilika. Ni lazima ukaguzi wa kutambua mashamba yote yenye hati miliki kama alivyosema katibu mkuu. Tunataka viongozi wa wilaya nyinyi mfanye ukaguzi wa kutambua mashamba yote yenye hati miliki ndani ya wilaya, hati za kimila ufanyike kwa haraka ili kujua ni nani wanamiliki. Je, wanamiliki wenyewe au makampuni au kupitia TIC?
Subscribe MCL Digital.